Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatano tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 36 mpaka ya 50. Tusikilize somo lenyewe. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akilia, akaanza kudondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kinywa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu animpaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Mwanamke mdhambi anasamehewa dhambi zake. Bwana alialikwa kwenye chakula na Farisayo fulani kwa jina Simoni. Mafarisayo katika ujumla wao walikuwa maadui wa Yesu. Sasa huyu alikuwa adui au alikuwa kama Nikodemo ambaye tunamsoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 1. Kwa nini alimwalika? Je, ilikuwa ili aweze kuwa na nafasi nzuri ya kumnasa kwa maneno ili aje amshtaki? Anamtambua kuwa ni mtu wa pekee, ndiyo sababu anamuita mwalimu au rabi. Lakini kwa nini alipoingia hakumtendea pale mlangoni yale ambayo mila zinaelekeza waheshimiwa na marafiki watendewe? Lakini lililo kubwa ni huyu mama mdhambi, huyu mama malaya. Alikuwa amechoka na hali ile ya udhambi. Aliposikia habari za Yesu, aliamini kuwa alikuwa na uwezo wa kumnasua katika hali hiyo. Alikuwa anatambua hali yake mbaya, akafanya hatua ya kutubu. Tofauti na Farisayo Simoni ambaye alikuwa anajiona mtu mwema mbele ya watu na Mungu. Huyu mama alifanya kila alichoweza kuonyesha hali yake mbaya mbele ya watu na Mungu. Na huyu alifarijika sana na kutulia alipomsikia Bwana akimwambia, umesamehewa dhambi zako. Ndugu yangu, omba na tena sana neema ya kukuwezesha kusikia uzito wa dhambi na kufanya kila njia ya kuziungama na kuhakikishiwa msamaha wa dhambi hizo. Umesamehewa dhambi zako. Nenda kwa amani. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.